Hi guys, hii ni Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia na maoni ya shabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe ni mgeni, basi tunakuomba usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwa hii video. Zaidi ya yote, tunakupa shukrani zetu kwa kuendelea kutazama. You've been whitewashed 3-0 by Sevilla. What's your take?
It's a disappointment. Eventually, when you compare the football Manchester United play today, that's not football. We can call it rugby. Why? If you see the way those players they are playing, they are not playing. They are just making things, they're just running on the field, chasing football, chasing that ball, like they want to score, but they are not scoring. Eventually, they score on their own goal. Like you see the last time, they scored the two goals on their own goals. Eventually today, I was expecting, they made a mistake last time. So I was expecting them to rectify that mistake and make us happy. But eventually they have made us, I don't know what I can say. Yes.
So in this quarterfinal, Manchester United have conceded 4 goals out of 5. 4 directly from their own blunders. What's wrong with Manchester United?
Leadership. Nimezungumzia kuwa toka awali. If you want to win anything, you have to make the thing we call the leadership. Leadership kuwa unajisimamia we mwenyewe. Kitu ya kwanza we mwenyewe, you own yourself. If you own yourself like those people they call their captain, Maguire, surely. Okay, sometimes I do appreciate what Maguire do on the field. But when you see the game which has more pressure like this, you don't have to put Maguire on that such a kind of game. You need to look somebody mwenye maybe anaweza katuliza mpira. Look for example the man we call Casemiro. Casemiro is a very good man who can play the center midfielder and the old maybe he has to go back and assist the back. But you see that man, he has no leadership. Why? It is because the man we call the captain cannot hold those people awambie we have considered the first goal. What next are we supposed to do? He has to tell the player, please, let us focus. The goal is in always. They can score, but we need also to score. But now when you see the players start quarreling on themselves, what do you think? They have to score, they have to be concede more goals because the leadership on them, no leadership. See, for example, the coach. People are scoring on your goal. You don't even have to stand up. You are just only peeping on that camera which is on, how do we call that gadget? Ni hiyo kitu tu unaendelea kuangalia hiyo bao tumefungwa ni ya ukweli. Badala asimame aambie wachezaji, hey, come on. Let's go. Hana hiyo kazi yake ni kuangalia ule mwenzake anamuuliza, you see this? So this is the goal. And the man can just only keep quiet. So that's the mistake. The coach hana leadership, captain hana leadership. So una expect hao wengine watafanya nini? Lazima watafungwa, ndio.
Tumemwona nini mkufunzi wa Manchester United Ten Hag amemwanzisha Wan Bissaka ni kama upande wa kushoto kidogo. Tena mara ikakuwa na mix up kati ya nani anacheza kushoto na kulia kati ya Dalot na Maguire. Then second half Maguire na nini, not Maguire, Wan Bissaka anatolewa, Luke Shaw akaingia.
Unajua kwa kitu kama ile kocha amefanya, kitu ya kwanza angemwanzisha huyo Wan Bissaka, angemwanzisha Luke Shaw. Tumeona baada ya Luke Shaw kuingia kwa uwanja amejaribu kuleta mabadiliko, ijapokuwa amelemewa. Hata ukijaribu kuangalia mpira zote tumeona huyu jamaa akijaribu, ukiangalia maybe I can say the touch ambazo huyu jamaa amepata ni mingi kuliko za Wan Bissaka. Ukijaribu kuangalia Wan Bissaka ni mchezaji ambaye anaongoja mpira, si mchezaji ambaye anatafuta mpira. Na mostly kwa wangwana, angalia kama mtu yule Anton nimemuona kwa uwanja, lakini ni mtu ambaye mimi I was expecting that man game kama hii mmefungwa bao ya kwanza na mnatafuta comeback. Ni watu ambao mnafaa mnashuka mnarudi, mnashuka mnarudi. Mid ni watu ambao mnafaa kusimama. But sasa watu kama hao unapata wamekimbia mbele wote, wanawacha hawa wangwana hapa nyuma, wanajisahau kidogo. Angalia kama bao yenye De Gea amefungwa. Where was those people like in Luke Shaw, the like of Luke Shaw, the like of those man ambao ni Maguire, where were they? Walikuwa huko mbele. Bao inafungwa, wale watu ambao wanafaa kusaidia goalkeeper wako almost 18 ya the other opponent. So what do you expect?
Ni watu ambao hawachezi mpira wa kuangalia nyuma. If you see, for example, let me bring in the Manchester City. If you see that game of Manchester City now wanacheza saa hii, ni watu ambao waliambiwa, "Hey guys, we have been making mistake for many days. So today let us rectify a mistake and start playing a very good football." Now if you see your opponents ako mbele, you come back, cover huyu jamaa. So that's the mistake ambao Manchester United need to do. And mind you, let me tell you, if this is the game ambao hao wangwana wanaenda kucheza on Sunday, they are going to consist more than five goals. Yes.
Man of the match for you?
Obvious, that guy mwenye amescore two goals from Sevilla. Anaitwa nani? That guy. I don't know the name, but that guy I can give him man of the match. Yes. The worst mistake, the worst useless footballer today on the field, Casemiro. Hakuna kitu amefanya. Alikuwa na, I can give him 0%. Yes. He has messed the football team in Manchester United. That's the guy ambao alikuwa anategemewa. Even if outside in Africa here, everybody was speaking, "Do you know Casemiro? Do you know Casemiro?" So what am I going to tell my kid? Sahi nikiingia kwa nyumba, I know the kid will wake up. "Daddy, tumeshinda." You know my kid is a Manchester United. Tumeshinda. Ni kitu gani nitamwambia? Eh? Because he only knows two players, Rashford and Casemiro. Sasa nikimtajia Casemiro hakufanya chochote on the field, it will be wonders. Yes. So that's the useless guy on the field for the game of today. Yeah.